Mwinjilisti Joyce Matthew Garuma, ninatumika katika pastoreti ya Bujora Roko Church ya Igeye. Iko mahali hapa tokea Jumatatu tukiwa na semina mahali hapa ya wamama, lakini ilikuwa ikihusisha na wababa na watoto pia, kwa sababu yalikuwepo masomo yao, ikimaanisha vijana. Mungu amekuwa pamoja nasi, ametupigania, ametulinda, ametuongoza, na leo ni siku ya hitimisho, nasi tumesimama mbele zenu kujitambulisha. Yamkini mlikuwa mtujui majina, nami mnifahamu kwa jina la Mwinjilisti Joyce. Hivyo ninaomba Roho Mtakatifu atuongoze katika ibada ya neno.
Tuna amani nyumbani mwa Bwana. Amina sana. Jina langu ni Mary Bajuta, mama mchungaji Tobias Elias Kazwanomo ambaye ni katibu wa Dayosisi ya Mwanza. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa hapa toka siku ya Jumatatu. Tunawashukuru sana wanasemina ambao mmejitokeza kwa ajili ya kushiriki mafundisho haya, na Mungu awabariki sana sana sana. Na sasa karibuni tushirikishane neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 34 mpaka 36. Na somo letu linasema kuwa na akili za kujua dalili za siku za mwisho. Kuwa na akili za kujua dalili za siku za mwisho. Kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 34 mpaka 36, neno la Mungu linasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia jiangalieni. Basi jiangalieni. Na tunapoambiwa kujiangalia, maana yake ni kuwa na ufahamu, kuwa na ufahamu juu ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi pamoja na mambo kama hayo. Haleluya. Na akili ni nini? Akili ni uwezo wa ndani usioonekana aliyopewa mwanadamu ili kuweza kupambanua mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama Wakristo tujitahidi. Jitahidi moyo wako usije ukalemewa na ulafi na mambo ambayo yametajwa hapo, ulevi na masumbufu ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie hatari inayowakabili watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho. Zinaweza zikawepo hatari nyingi, lakini kwa siku ya leo naomba nikushirikishe mambo matatu kama sio manne. Hatari inayowakabili watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari ya kwanza ni kutopenda ibada. Kutopenda ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo alipokuja duniani akafa pale msalabani, kifo chake kilituweka sisi karibu na Mungu. Kwa maana hiyo tunatakiwa kuwa ni watu ambao tunajisogeza karibu na Mungu wetu. Tumpende Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kazi ya msalaba ilikuwa ni kutuleta sisi wanadamu karibu na Mungu wetu. Lakini sasa hivi ni tofauti. Mtu yuko radhi kutumia muda wake mwingi kwa ajili ya mambo ya dunia, kutumia mali yake katika mambo ya dunia na starehe za dunia, kuliko kutumia muda wake katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutambue kwamba mali na vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu, na sisi wenyewe pia ni mali ya Mungu. Kwa hivyo tuna sababu au una sababu wewe kama Mkristo ambaye unatambua kwamba Mungu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, akajitoa msalabani kwa ajili yako. Kwa hivyo una haja ya kumtafuta Mungu na kusogea mbele za Mungu kila wakati, kila majira yote, ukimtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu na kwa vijana wetu. Fungua katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 22. Mithali sura ya 23 mstari wa 22. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Tufungue pia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa 16. Mungu linasema, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Mungu anachukia mtoto anayewadharau wazazi wake, lakini anapendezwa na yule ambaye ana utii ndani yake, ana heshima. Bwana Yesu asifiwe. Wanasemina hapo wametupa igizo. Kulikuwa na mmomonyoko wa maadili pale, si ndio? Lakini yaweza kutokea hayo kulingana na mfumo wa wazazi wanaotumia katika malezi yao. Kama ambavyo tumeona wanasemina wameonyesha hapo, mzazi yule alikuwa na mfumo ambao sio mzuri, si ndio? Watoto wetu pia ni watu na wenyewe wanahitaji kuthaminiwa na kujaliwa. Lakini wazazi wengine wamekuwa wakiwawapa watoto majukumu mengi ya kuwazidi. Hawapati hata muda wa kupumua, hawapati hata muda wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Wakristo na watu ambao tunamjua Mungu, kama mzazi au mlezi, una haja ya kupanda mbegu iliyo njema kwa watoto wako. Una haja ya kupanda mbegu yenye imani ya kweli kwa mwanao. Sio mwanao tu, hata yule ambaye unamlea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na changamoto wazazi kuwabagua watoto ambao tunaishi nao. Kikuta sio wa kwako, unampa majukumu mengi. Akikosea hauwezi ukamkanya. Lakini akikosea unaweza ukampa adhabu kubwa. Lakini akikosea wa kwako unaona ni kawaida. Imekaa vizuri hiyo? Haijakaa vizuri, kwa sababu wote unatakiwa kuwalea sawa sawa. Kama ni kuwaonya, waonye wote kwa upendo, kusiwe na ubaguzi. Lakini unaweza ukafanya hivyo ukiona kama unamkomoa huyo mtoto wa mwingine kwa sababu sio wa kwako. Yule wa kwako ambaye unajidanganya kwamba unampenda, ukaacha kumweka sawa anapokosea, ukaacha kumfundisha njia sahihi, Huyo ndo unampoteza, kwa sababu unapomlea mtoto haumlei kwa faida yako tu, bali mtoto unamlea kwa faida ya jamii yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wakubwa wanaweza kuwa mashahidi swala la malezi ya mtoto jinsi gani ilivyokuwa kipindi cha nyuma tofauti na sasa hivi. Zamani swala la malezi lilikuwa ni swala la jamii, si ndio? Vipi hali sasa hivi ilivyo? La mzazi mwenyewe, na pengine hata mzazi anaweza akawa hajasimama ipasavyo katika majukumu haya ya kumlea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mmomonyoko wa maadili tunaweza tukasababisha sisi wazazi kwa mfumo ambao tunatumia katika malezi ya watoto wetu, lakini pia yaweza kuwa imesababishwa na makundirika ambayo watoto wetu wanakutana nayo. Na ndio maana tunasema ni bora ukapanda mbegu nzuri, mbegu njema kwa mtoto wako akiwa mdogo. Inaweza ikamsaidia hata atakapokuwa akakutana na rika tofauti, akakutana na makundi tofauti. Ile mbegu njema ambayo umepanda tangu awali kwa mtoto wako inaweza ikamsaidia, tofauti na yule ambaye hana kitu kabisa, hajafundishwa neno la Mungu, hajapewa, hajakanywa, hajaambiwa wazi kuhusu lipi zuri, lipi baya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndo adui anapata nafasi ya kupanda vya kwake, kwa sababu mtoto yule atakutwa akiwa hana chochote cha kumjenga katika imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inaweza ikasababishwa na utandawazi. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tuna haja ya kuwa waangalifu sana katika masuala ya teknolojia sasa hivi. Uwe makini. Kama ni vitu vya teknolojia, uhakikishe mtoto wako anavitumiaje, vinamjenga kweli au vinamharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu linasema matumizi mabaya ya utandawazi. Matumizi mabaya ya utandawazi. Zaburi 119 mstari wa 3 hadi wa 7. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika, nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumizi ya utandawazi katika ulimwengu wa sasa hivi ni mabaya sana, lakini utandawazi wenyewe au teknolojia yenyewe haina shida, imeletwa kwa sababu ya kutusaidia sisi, lakini ubaya unatokea pale ambapo mtumiaji anatumia ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani ametumia huo mlango kuingiza uharibifu katika mitandao mingi ya kijamii au vyombo vya habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, wewe kama kijana, wewe kama mtu ambaye unamtafuta Mungu, una haja ya kujiangalia ili usianguke katika mbinu hizi za shetani. Ulinde nafsi yako, ulinde akili yako, ulinde na roho yako dhidi ya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuhudia sasa hivi kuna momonyoko wa maadili ambao unapitia kwenye utandawazi. Watu wanatumia ndivyo sivyo. Badala ya kutumia kujiletea maendeleo, wanatumia kinyume, kivingine kabisa.
Wanatumia muda mrefu katika mitandao ya kijamii, wanatumia muda mrefu kuangalia vitu ambavyo haviwafaidishi, haviwezi vikawasaidia katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna haja ya kutumia utandawazi kwa kujinufaisha, kuleta maendeleo na sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni tamaa. Tamaa. Some katika kitabu cha Yohana ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Nitarudia. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona neno la Mungu linatuambia kwamba yule anayependa dunia, dunia haidumu, dunia inapita na mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba mtu yule anayependa dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani huwezi ukatumikia mabwana wawili, huwezi ukaipenda dunia huku ukimpenda Mungu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo dunia itapita na mambo yake, na ukipenda dunia ujue kwamba vitu ambavyo viko duniani havitokani na Mungu, vinatokana na dunia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili uweze kukimbia tamaa ya mwili, ni lazima kama Mkristo uwe na imani thabiti, usimamie imani yako, usimamie maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ufuatane na wale wanaomcha Mungu. Hapo uangalie makundi ulio nayo. Rafiki yako je, anakusaidia kufikia wokovu au anakurudisha nyuma? Rafiki uliye naye ni rafiki wa aina gani? Au makundi unayojihusisha nayo, au mambo unayopenda uangalie mwenyewe, je, yanakusogeza karibu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama watu wa Mungu tunatakiwa kufuata haki, tutende kile ambacho kinampendeza Mungu, tuachane na tamaa za dunia, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba dunia na vyote vilivyomo ndani yake vitapita. Dunia itapita na mambo yake, lakini neno la Mungu linadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo ya kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Yule mtu ambaye anaongozwa na tamaa hana uwezo wa kujizuia yeye mwenyewe, hana uwezo wa kujisimamia. Neno la Mungu linatuambia kwamba mtu kama huyo anafananishwa na mfu ambaye yuko hai. Kwa hivyo anatembea hali akiwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama watu wa Mungu tunatakiwa tuwe na mamlaka katika miili yetu, tukijiweka katika hali ya heshima, tusitawaliwe na Mambo ya tamaa ya ulimwengu huu, tutawaliwe na utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Thesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Mungu linasema, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia wazi hapa kwamba hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kutakaswa kwetu. Mapenzi ya Mungu ni wewe kama Mkristo kuwa na uwezo wa kuutiisha mwili wako. Usitawaliwe na tamaa za mwili, bali wewe uutawale mwili wako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi katika dunia sasa hivi, vijana wamepotoka. Sio vijana tu, hata wakubwa, watu wanaongozwa na tamaa za mwili. Watoto wa kike wanaongozwa na tamaa za mwili. Unaacha kumtumikia Mungu au unaepuka kufanya kazi, unaongozwa tu na tamaa upate vitu haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake wengi wamejiingiza katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Utoe mwili wako ili upate fedha, kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna haja kama watu ambao tunamjua Mungu, kama ni watoto wetu tuwaambie wazi kwamba dhambi ni mbaya na madhara yake pia tuwaambie wazi, ili watakapokutana na makundirika kama hayo, basi Mungu akasimame katikati yao na wawe na hofu ya neno la Mungu, wakijua kwamba hiki ninachotaka kufanya ni dhambi, na wawe na uwezo wa kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tamaa ya fedha pia. Mtu anashindwa kujizuia, hata makanisani. Mtu anadiriki hata kuiba sadaka ambayo imetolewa kanisani bila kujua kwamba sadaka hiyo mtu ametoa, na anapotoa kwa Mungu, tunasikia jamani, mara nyingi huwa tunaambiwa kwamba uinenee kitu chochote ambacho unahitaji, si ndio? Mungu, mtu anatoa matoleo yake, amenenea pale shida yake, mahitaji yake, alafu mwingine anatokea anakuja kuiba. Unajua hiyo sadaka imenenewa nini? Unabeba nini? Mara pengine tunabeba laana ambazo hazitustahili. Unabeba matatizo ya mtu ambaye amenenea kwenye ile sadaka yake bila wewe kujua. Kwa hivyo tuna haja ya kujizuia kabisa kwenye mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu chetu cha Luka, ambayo ni kichwa cha somo letu, linatuambia kwamba mstari wa 34, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla, kana kwamba hatukujua. Tujiangalie na mambo hayo. Neno linatuambia kwamba tuwe na akili za kujua dalili za siku za mwisho. Kwa hivyo vitu kama hivyo ambavyo havimpendezi Mungu, unapoona kwamba yamekulemea, ujue kwamba upo kwenye hatari za siku za mwisho, na uwe na akili, isije ikakutokea tu ghafla ukasema kama vile haukujua. Cha kufanya ni kudumu katika kukesha na kuomba. Tudumu katika sala. Kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Maombi yana nguvu. Tuutafute uso wa Mungu, tudumu tukikesha katika kuomba. Omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya ndoa yako, kama ambavyo tumefundishwa hapo wiki nzima kwa wale ambao walikuwa wanahudhuria kwenye semina. Una haja ya kuomba. Usifanye vitu vingine ukaacha kumsahau Mungu. Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Ni mahali ambapo Kwenye maombi ni mahali ambapo nguvu za Mungu zinaonekana. Ni mahali ambapo Mungu anashuka kusikia haja zetu. Tunamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali ambapo nguvu za giza na nguvu za mwovu adui zote zinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo una haja ya kujiombea wewe kama wewe. Usitegemee mafanikio yakaletwa na mwingine katika maisha yako ya kiroho. Uanze na wewe mwenyewe kujiombea. Uombee ndoa yako, ombea watoto wako, ombea uzao wako. Kwa wale ambao bado tunazaa, ombea tumbo lako, kwa maana katika tumbo lako umebeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mfano wa mama yake na Samsoni, jinsi ambavyo Mungu alimwambia, alimpa maelekezo jinsi gani yaishi kabla hata mimba haijatungwa, akapewa maelekezo. Akapewa maelekezo jinsi gani aishe, vitu gani ale, vitu gani asivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimpa kusudi hilo ndani yake. Alikuwa amebeba kusudi la Mungu. Kwa hivyo hata wewe mama mzazi uliyeko hapa, usiache kuombea uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya tamaa, wengi wameacha wajibu wao, wameacha kumtafuta Mungu, wameacha kuombea watoto wao, wameacha kuombea ndoa zao, wakabaki tu wanalia. Kwa hivyo ipo haja ya kutafuta uso wa Mungu kwa unyenyekevu. Neno la Mungu likatuambia kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajishusha na kujinyenyekeza, nitasikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hivyo Mungu wetu anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame sasa, twendeni mbele za Mungu. Tumwambie Mungu wetu juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya uzao wetu. Mwambie Mungu juu ya maisha yako. Pengine umetawaliwa na tamaa za dunia. Pengine ni binti umejiingiza katika maisha ambayo hayampendezi Mungu, ukautoa hata utu wako kwa ajili ya mali. Lakini Biblia inatuambia kwamba mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Mwisho wake umeambulia magonjwa, na bado shida zako ziko pale pale, hazijaisha. Watoto wako wewe mzazi waombee. Unaona kwamba wamekengeuka, hebu mwambie Mungu, muda ndio huu. Twendeni mbele za Mungu tumwambie Mungu aonekane, ahusike katika maisha yao, ahusike katika ndoa zetu. Kuna changamoto nyingi, kuna upendo kupoa, kuna watu kutosimama kwenye wajibu wao. Ni wakati mzuri sasa tumwambie Mungu aonekane, lakini kila mmoja akichukua wajibu wake, kutimiza wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine una shida yoyote ambayo unahitaji kumweleza Mungu, karibu tusemezane na Mungu wetu. Karibuni praise kwa wimbo.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Kwa wale ulio na jambo kwa ajili ya kuombea, sogea mahali hapa ili tuombe.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Sogeeni tu, sogeeni tu, sogeeni tu.
Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu
Hai, ulituumba kwa mfano wako na kwa upendo wako, e Bwana, ukatuweka duniani kwa sifa na utukufu ili tukuabudu na kukutukuza wewe, e Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kuna nyakati za hatari ambazo Bwana tunazipitia kulingana na neno lako linavyotufundisha siku za mwisho. Bwana Yesu, tumejifunza kupitia mtumishi wako e Bwana, kupitia nyakati za hatari ambazo Bwana zinatukabili sisi e Mungu wetu wa uzima. Pengine Mungu waliosimama mbele zako e Bwana wameguswa na sehemu mojawapo ambayo ni ya hatari ambayo inawakabili. Wengine wapo wamesimama kwa ajili ya watoto wao ambao Mungu katika maisha haya wapo katika hali ya hatari, ya shida, ya changamoto, ya kutekwa na ulimwengu huu. Watoto wengine wametekwa na kiburi, hawawasikii na kuwatii wazazi wao e Bwana. Watoto wengine wametekwa na magonjwa Baba, kwa jina lako Yesu Kristo wanateseka na kuhangaika e Bwana. Watoto wengine wanapitia changamoto ngumu kwa jina lako e Bwana. Wazazi wao wamesimama mbele zako e Mungu, ili wakihitaji msaada na rehema e Bwana. Wengine Mungu wamesimama kwa ajili ya nafsi zao, wanapitia katika magumu, magonjwa, shida na tatizo mbalimbali, wakati mwingine rana katika rana za kiukoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila changamoto na kila tatizo tunasogea Kalvari msalabani, ambapo Biblia inasema kwa kupigwa kwako Kristo tumepona. Katika jina la Yesu Kristo ninabeba Mungu hitaji la kila mmoja aliyesimama mahali hapa, nami ninasogea Kalvari, mahali ambapo damu yako ilitiririka, damu inayoleta ushindi, damu inayoleta uponyaji, damu inayoleta uzima, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye hitaji, e Mungu, mahitaji haya ninaposimama mbele zako kama kuhani, nikayaleta na kuyasogeza kwako Bwana, ukamhudumie kila mmoja katika hitaji lake e Bwana, katika changamoto anayopitia yeye pamoja na familia yake, yeye pamoja na mahitaji yake, yeye pamoja na haja yake, katika jina la Yesu Kristo. Umesema haja zetu zijulikane na wewe Mungu, na Mungu unayetuona sirini utatujazi kwa jina lako Yesu, kwa sababu Mungu unachunguza mioyo yetu, na kila mmoja aliyesimama mahali hapa wajua uzito wa hitaji alilonalo, wajua uzito wa changamoto anazopitia. E Bwana, nasi tunasogea katika kiti cha rehema, bali kwa jina lako Yesu Kristo, na madhabahuni pako ndipo tunapokea kila hitaji. E Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo utakwenda kushughulika. Walio wagonjwa wape